Uelewi vipi? Si uelewi, haupo nyumbani. Watu wamechanganyikiwa, bi harusi hamuoni. Sasa saa 7 hii na harusi shamba saa 2 usiku. Baada labda ipo saluni, hayuko huko saluni. Hiyo ndio maana yake. Sasa njia za kuwasilisha ujumbe kwenye football ni njia ambazo sio kumpiga mtu ondoka fulani afu uko ati mechi imeisha hatumtaki fulani. Hiyo mmenuna tu. Njia ni
Lakini na wao si wanasikia? Kwa nini
ndio maana nikasema hiyo njia uliyoitumia ina miaka mingapi? Umefanikiwa nayo? Katoka Matola. Wameondoka wa viongozi. Mwisho siku wamekuwa kama wigi tu, wanabadilishana kama mwisho wa siku wamekuwa kama mawigi tu, wanabadilishana tu.
Matola si ni backup sasa. Ina maana kama
Leo Brazilian sio nini, Peruvian hair, kesho sio atavaa sio wigi gani fupi, yani unajua ukiangalia unakuta kile vile vioo pale Msimbazi imekuwa kama mawigi. Hatumtaki fulani atatoka, itakaa wigi fulani labda fupi kidogo, itakaa wigi refu kidogo, labda wigi mchanganyiko fulani hivi. Yaani ni lakini kichwa ni kile kile. Tofauti anashuka huyu, anapanda huyu, anatoka huyu, anashuka huyu, anapanda huyu. Kama msimamo wa Premier League ya Uingereza, kuanzia nafasi ya pili mpaka ya 10. Leo kapanda huyu, kesho.
Kwani Matola ana shida gani Simba?
Shida sio Matola. Shida ni system yao ni ya kizamani. Sababu system ndio mpaka leo hii itamhitaji abakie Matola. System. Ushamba mzuri. Lakini umeona huku kwa wenzao Yanga huku akiondoka mwalimu anaondoka mwalimu na watu wake wote. Labda atabaki labda manager kwa sababu ndo ameajiriwa na club manager. Sio nzuri eh? Basi lakini benchi la mwalimu lile anakuja na benchi lake na watu wote wapi anakuja na wana timu watu wote mpaka mnashangaa mpaka huyu naye kaondoka. Ndio mfumo anataka namna hiyo siku hizi. Mwalimu anataka aje na watu wake mpaka kupiga umbea. Sio mwalimu tena akitaka kusema umbea anaogopa. Na Matola. Sinta, anajua hajui tena nitasema nini. Pengine mwingine anataka apige kidogo umbea na mwenzie, saa nyingine wa Kifaransa bwana, umeona huyu mchezaji mbona mfupi namna hii? Lakini mwalimu anashindwa kwa sababu anakiwa mtu. Mbinu. Mwalimu anashindwa muda mwingine. Lazima awe na mtu ambaye alomzoea. Muda mwingine makocha hawagi bora wao. Bora wanaowaweka pale kwenye mabenchi. Mimi nakumbuka Liverpool kuna mwaka fulani Klopp aliondoka kocha wake msaidizi. Alikuwa nani kocha msaidizi ule? Aliondoka. Msimu ambao ndio Liverpool tuliumba sana. Tuliumba kishenzi huo msimu. Mpaka tukasema Pepe jamani, kumbe mbinu alikuwa nazo ule. Yaani usijue kuna mtu kocha msaidizi amekaa kwenye benchi. Wao ndio balaa. Wao na mipango yote. Wale.
Kwa kama itasalia hivi wataendelea tu kupoteza mechi zao, wataendelea kufukuza makocha.
Yaani nakwambia kwa uongozi huu, kama uongozi watajiona wao wako sahihi na ndio wana haki ya kuibadilisha Simba Sports Club, ni kama Liverpool wanavyoamini Arne Slot ataibadilisha timu yao. Sahihi, ndio yani wimbo na wimbo sahihi. Hawajui wimbo gani wanaoimba. Na wao ndio watu pekee, sasa sikwambia mtu, mashabiki wa Simba ndio watu pekee wa kuibadilisha hii hali ya timu yao.
Na wakati ni sasa.
Usilie, japokuwa najua Simba usilie. Nzuri, mashabiki wa Simba ndio watu pekee wa kuibadilisha hii hali, na huu ndio muda wenyewe. Wanatakiwa waungane, wasipingane. Sio huyu anasema huyu hafai, huyu anasema anafaa. Na kupingana kwao natakiwa kuanzia hivi sasa. Yaani wao wasilishe ujumbe. Na ujumbe pekee ni nini? Wanashangaa pale kazunguka we msemaji Jumamosi wewe anatoka afunge Esperance yenye buyu. Huu ndio ujumbe na yeye kwa leo tumekasirika. Tuwataki fulani, ondokeni, jiuzuluni. Sheria hiyo ipo kujiuzuru mtu. Kujiuzuru ipo kwa sababu gani? Si kwa manufaa, kwa faida ya wengi. Hivi Simba na mashabiki wangapi? Kwa mashabiki milioni 3 sijui labda tuseme milioni 20 waumie mioyo yao kwa ajili ya watu 20 tu. Hiyo inaswi. Haiswi. Na watu kiasi kwa Mungu wanafanya maamuzi ya kutimua makocha tu, makocha tu, makocha tu, makocha tu. Makocha tu, makocha tu, makocha.
Lakini mbona hawawapi muda wa kuwavumilia kama wananchi wanavyofanya? Mbona hawawapi muda wa kuwavumilia makocha?
Kwa sababu wao sio wa kweli. Unajua ukiwa sio mkweli wewe mwenyewe, unajua ukiwa sio mkweli wewe, huu muda utapata wapi? Shida unayo wewe. Kwa lazima ujifiche kichaka.
Shafa mzuri. Yaani sana mwanaume ambaye asiyekuwa na kizazi. Yeye ndio ana uwezo kutunga ujauzito, kazi kuacha wake tu. Oh, azai. Wewe umejiona wewe mzima. Wake mke wa saba huyo. Kwa hiyo umekuwa nani yani? Ndio pale. Kwa hiyo wachofanya wao wakiona kwamba pressure imekuwa kubwa, ili kupunguza pressure, kafara ndo anamtoa yule. Sasa kafara, hapa kafara nani hapo? Kocha.
Anatoka.
Ili wapunguze, afu baada hapo timu akipewa matola, piga mtu namba 3 kwanza. Unasikia na alivyo sasa, unajua ubaya. Ubaya kuna uzwazwa, wanakuwa yani sisi tuna uzwazwa fulani tunao kama mashabiki. Yani inaweza sio kama hapa kuna pressure kubwa imetokea hapa. Basi hii pressure hii itokee labda mechi nyingine, kuna mechi labda Jumatano tu. Mtu kapigwa 5 wanasahau. Sasa unakuwa ni uzwazwa.
Kwa sababu washashinda.
Kumbe yani asikwambe mtu shida. Unajua kuna matatizo na kuna shida. Tatizo ni jambo ambalo linamalizika. Shida haimaliziki. Ehe. Sasa wenzao sasa hivi huko Yanga watakuwa tu na matatizo. Baada hapo wana solve matatizo yao. Sasa wao wana shida huku. Sasa mashabiki wasijue kama wala wasijue labda ni tatizo tu hili. Sio tatizo, hii ni shida.
Tena ya ndani kabisa.
Watakaye shida inatakiwa waiondoe shida kwa kupambana kweli. La sivyo itawatesa hii shida. Yaani itawatesa kweli yani. Kwa jana ukiangalia Azam wale jinsi walivyokuwa wanacheza Azam, unaona kabisa ni ipo under coach. Unaona kabisa ipo chini ya kocha. Yaani timu ina huku nyuma pressure hawana wanavyoanza mpira wanavyokwenda. Hata magoli yao ukiangalia ile goli, mfano kama ile goli la kwanza lile. Ilifungwa pasi ile imechukuliwa imewekwa pale. Yaani zile ni koni kabisa mazoezini. Unaweka mpira pale, anaiseti hapa, anaweka pembeni, anaingia nao winga, anaangalia vi ndani. Jana maki Kitambala yuko hapa, mwingine yuko nyuma yake wanaisubiria. Maki hata ungempita Kitambala, kuna mtu ungemkutana nao kamba. Goli la pili angalia pia. Hivi hivyo yuko maki Kitambala yuko nyuma huko. Ndio kapiga ile pasi ile pembeni kwenda kwa nani, kwa nani, kwa nani Sadun. Lakini waliopush nani Fei kawai ndani na Idi Nado kaisubiria nje.
Hamna mtu.
Yaani Fei kawai ndani, kwa ile vivyo pigwa ile Fei kapishana nao, lakini nje kuna mtu kausubiria. Yaani nijue ni namna gani timu imekuwa ipo kwenye coach, yani timu inafundishwa, yani mifumo ile hauelekezwi, yeye ni mazoezini mnafanyia kazi. Nje yani mpira kwamba mnapoingia ndani, mmoja anaingia mwingine anasubiria nje. Umeona? Goli safi kabisa. Kwa maana yake wao wanafanya huu mzaa, wenzao wanazidi kujiimarisha. Itakuwa sio adhabu ya miaka miwili mitatu kwa navyodhani. Watakwenda watano. Na bora make mwanzo at least ilikuwa kidogo mkipata adhabu huku huku kidogo mnajificha kichaka kwa kimataifa. Huku kubovu huku kubovu. Yaani msimu huu usipoangalia Simba ndio utakuwa na msimu mbaya kishenzi yani wasipostuka.
Lakini bado mapema mama.
Yaani
Kimataifa hata tunaweza tukasema, tunaweza tukakata tamaa kimataifa.
hata hilo jipu hilo unaanza kipele najua. Unashauri nzuri eh? Kipele tu hichi. Baadaye jipu hilo. Ehe, tusikie mawili. Mtu akutumbua wewe ndio kwa hospitali kati ya utambi. Kwa hapa hapa anatakiwa katika kuna kipele hapo angalie namna gani ya kukifanya. Na njia pekee hichi kipele kukisaidia si watu wengine, ni mashabiki. Sio mzuri? Mashabiki wao. Na njia za kutuma ujumbe zipo. Wanaofanya wao ni malalamiko tu. Malalamiko washazoea. Mwaka wa 4 wanalalamika tu mashabiki wa Simba.
Na wanajua hata kama wakilalamika.
Fulani, fulani. Huu mwaka wa 4. Kuna mwaka alilalamikia yule Mangungu mwisho siku kwenye uchaguzi akapita huyo. Au umesahau Mangungu? Walimlalamikia kwa miaka miwili nyuma, walimlalamikia wewe Mangungu. Mwisho akapita huyo mwaka jana, sio akapita huyo Mangungu. Amesahau. Washazoea haya, yani malalamiko kwa wenzao yani sio tabu. Ila kuna njia yao ipo ambao wakiitumia hiyo njia ndio watawaumiza. Siku akifika mpaka pale, sijui si Simba nini, wako wenyewe pale jukwani. Akuba babake, watajua kweli sasa hivi watu wamekasirika.
Mama, turudi kwa wananchi hapa tumalizie kuhusiana na mchezo wao wa jana. Wamepata ushindi lakini dakika za jioni kabisa Prince Dube anafunga, lakini kinatajwa kwamba Pacome akikosekana kwenye mchezo wake basi Yanga ina struggle sana kupata matokeo. Bila shaka umekiona hicho na ukilinganisha na mchezo wa jana.
Naam, kweli ni fact kabisa, kwa sababu ukiangalia toka msimu huu umeanza, ukiangalia magoli ya Yanga aliyofunga katika asilimia 100 basi 180. Hata goli la jana ukiangalia, lakini licha kazi kubwa kaifanya ule Lassine Kouma, pia ile inaitwa penetration pass ile inapenya katikati ya watu. Sababu penetration bana inaweza ikawa imeenda hivi, lakini raha yake inapenya, yani inakwenda kupasua katikati ya watu, na pasi imepigwa nzito ile, bila first touch nzuri ya Pacome ule mpira na kwa jinsi ulivyo uwanja kwa goli inapotea pale, lakini Pacome first touch yake nzuri, touch nzuri, katulia, kaita utulivu. Alikuwa na uwezo wa kufanya ya kupiga shuti au kufanya haraka, lakini akaona no option iko wapi, akaitia kwenye nafasi, manake kawatanua ile wapinzani. Unajua unapoweka mpira pembeni, ukitoa ndani kupeleka pembeni, maana unawafanya wachanuke wapinzani, sio wabana wachanuke. Kwa kawachanua, ikapiga cross, kakutana na Prince Dube, kafunga goli. Kwa hiyo na Yanga imekaa namna hiyo. Yaani Yanga imekaa kabisa, ukitaka kuiangamiza Yanga basi wewe mwangamize Pacome, shughuli imeisha. Yaani alikopea kilo msimu huu, unajua at least kuna msimu uliopita kulikuwa kuna watu wengi Yanga. Na hata Pacome msimu uliopita kuna mechi nyingi alikosekana, lakini yupo Stephane Aziz Ki alikuwepo, kuna Chama alikuwepo, lakini Yanga hii wengine sio kama labda inawezekana ni wazuri ila bado hawajachangamka. Lakini kwa viwango vyao nilivyoangalia sioni mchezaji ambaye anaweza akasema leo anaweza akafanya maajabu zaidi ya Pacome. Yaani Pacome anaweza kufanya maajabu, anaweza kukufunga, anaweza kutengeneza nafasi, pia anaweza kupia assist, anaweza pia akafanya yani akasababisha njia ya kupatikana goli kama alivyofanya jana Pacome. Yaani hilo kwa Yanga takiwa dua yao kubwa waombe msimu huu Pacome,
Asipate majeraha, aendelee kuwa salama
na pia kingine hata kama pia wajitahidi pia kumuombea, wamshauri pia na apunguze mambo nje ya uwanja.
uwanja,
Waombe kabisa bana, msimu huu wewe ndio man target wetu. Hatuna mwingine isipokuwa ni wewe. Tunaomba punguza mambo ya nje ya kiwanja.
wamuombe
La sivyo yani ukisikia tu mechi ya muhimu afu Pacome sio yanakosekana, huo ni mtihani kwa Yanga.
makini.
Kwa jinsi nilivyoona wachezaji wao wengi sana ni yani bado bani ni wazuri ila sio kufanya maamuzi. Unajua kuna good player eh. Yani football ilivyo kuna type, kuna good player alafu kuna quality player alafu kuna top top player. Sio nzuri eh?
Pacome anakaa wapi
Sasa yani Pacome ana vitu viwili, ana quality alafu top top player. Shona.
pale? Yanga yupo mmoja tu.
Yani quality of top top player ni Pacome sasa.
Quality
Quality player yupo nani Duke Abuya quality player. Yani wachache sana quality player. Lakini good player kwa wengi. Wanaingia wengi sio kina Swiss na Silkoma good player, sijui ya kuwa good player. So
kwa kina Mudathir
Mudathir anaingia kwenye quality. Yaani unajua quality sio lazima mpaka mtu awe na ufundi fundi mwingi. Kuna kitu anakuwa nacho anakipatia kwa asilimia 100. Ule uangalie mfano mtu kama Mudathir. Makocha ngapi wamekuja wazungu pale? Na wote wanamtumia. Maana ana kitu special nacho. Kwa hiyo special ndio inakuwa ndio quality yako. No special ile ya kile ambacho alichonacho ndio hicho. Achana na sio kupiga pasi. Yaani unajua unaposikia mtu anajua mpira. Cha nzuri. Kila mtu anakuwa ana kitu chake special Mungu kamjalia cha ujuzi wake kwenye mpira.
ambacho pengine wanaweza watu wasikione, ila kocha ndo anakijua.
Ambacho kwenye timu asikione kwenye timu inakuwa ni msaada ndio iko hapo quality yake. Ushaona mzuri, yaani umekuja unasikia quality si ubora, ndio uko hapo ubora wake. Ushaona mzuri Alafu kuna ile sasa mtu anakuwa mtaalamu. Sasa huyo mtaalamu kwamba anajua ule mpira anaofanya anavyotaka. Naweza mtu akawa mtaalamu lakini kuna mapungufu akawa nayo, akaja mwalimu mwingine asimtumie. Sasa sababu siku hizi makocha wengi hawaangalii unajua mpira. Wanaangalia unacheza mpira. Ndio makocha siku hizi. Ndio wanza tukakaa hivi tukaona mbona huyu Dube makocha anapenda kumpanga huyu.
Kila mwalimu anayekuja.
Sisi tukaangalia kwenye ujuaji. Kwa mwalimu anaangalia kwenye uchezaji. Kwamba kweli nyinyi mnaona huyu anakosa, kwa mimi kuna kitu ananisaidia kwenye uchezaji wake. Ndio nachokipenda hicho kitu.
Rafiki yako Momo namuona anafurahi sana. Zimbwe. Naona jana tulimuona anacheza
Hapana, unajua kuna wakati ukifanya maamuzi mara nyingi Maamuzi yana faida moja, yani yana faida mbili. Yana faida au hasara. Ushauri mzuri. Lakini unaweza mfano ukafanya maamuzi ukaenda sehemu kama magumu, ukajuta bora ungebaki na ukaapa maneno wale ambao ulioacha. Lakini sasa ukiona unafahamu maamuzi afakai ni sahihi, kwanza unapata nafasi. Unajua ukiangalia tu sasa hivi Tshabalala unaona kabisa nafasi ishakuwa ni yake, ile position ni yake. Anacheza sasa hivi tena kama sio dakika 90 basi hata dakika 75 anapata au hata 80 anapata sasa hivi, uhakika wa namba nao. Timu hivi imekaa katika hali nzuri. Hapa kati kidogo ilikuja kidogo timu kama kidogo ilikuwa kama inapita msukosuko kidogo, imekaa katika hali nzuri. Timu inapata matokeo kwenye Champions League ipo nafasi ya pili. Kwenye ligi hapa soon itaongoza ligi kwa alama moja. Alafu ukiangalia upinzani wako ambao ulioacha wanapitia magumu. Kwani usismile? Kwani usicheze? Amna ambaye eti kuna mtu ambaye anamtakia mafanikio ex wake? Hakuna babangu. Watu ubaya ubwela tu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Simba!